Tunaona Donald Trump anatafuta namna ya kwenda kuzungumza naye. Ni swala nadra sana. Ana achieve nini sasa kukutana naye? Kwa sababu swala zito ndo hilo la nuclear, na yeye amesema kama ni hilo hapa namnukuu, kama Marekani itaacha upuuzi, kwa sababu anaita upuuzi wa kutulazimisha tutoe silaha na ikubali hali halisi, basi hakuna sababu tusikae nao mezani. Kama alivyosema Henry, mengine sawa, lakini hili unaota tu, haliwezi kutokea.
So kuna kipi kingine cha kuongea.
Cha kuongea.
Alafu kumbuka wameshaona mwenzao Mwirani alichotaka kumkuta hapa juzi kati. Wameshaona yaliyomkuta Assad Syria. Alafu leo hii waambie watoe nuclear, na nchi ambayo inawaambia watoe nuclear ndo nchi ambayo ilisababisha vita vya North na South Korea, na unawaambia kitu gani? Alafu kumbuka pia North Korea pamoja na yote, Henry kaongelea swala la muhimu sana. Kuna baadhi ya maamuzi hawezi kuyafanya yeye peke yake. Pamoja kwamba ana uhuru wa kufanya maamuzi, lakini anayemlinda pale asilimia kubwa ni Mchina na Mrusi. Kwa hiyo lazima kuna vitu maamuzi yake yafanya lazima amshirikishe Mchina na Mrusi. Na watu wasiokijua, North Korea kasaidia nchi nyingi sana kupata teknolojia ya ballistic pamoja na nuclear, ikiwepo Iran na kwingineo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana msaada mkubwa, na nisingetaka kuingia kwa sababu wenzangu wameshaongea vya kutosha. Hapo tu ule mfano wa paka aliongea kwamba ukimfunga paka ndani alafu ukakinani, imenikumbusha quote moja ya Sun Tzu.
Yeah.
Sun Tzu ana quote yake ambayo pia tunaweza tukaiapply kwenye maisha. Anasema, build a golden bridge for your opponent to retreat. Kwamba unaposhindana na mpinzani wako, hata kama unashinda, hata kama umemzidi, mwekee njia yeye angalau kutoka, kwa sababu unapofunga court, anapokuwa they have nothing to lose, hakuna mtu hatari kama someone with nothing to lose. Ndo maana huyo paka anapoona kwamba they have nothing to lose, kwamba hamna tena jinsi, anatoka kwenye kuwa defensive na kuwa offensive, na hali hiyo inaweza ikawa hatari sana, kwa sababu mtu wa hivyo anaweza akafanya madhara makubwa sana. Kwa hiyo kwa ufupi
Anakuja kwenye macho yako.
Yes.
Kwa ufupi.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.